Baba niwape tu kionjo. Watoto wangu nyie, mimi mama yenu sina nguvu tena ya kuwa simba. Tatizo nini kila siku marumbano? Watoto nyinyi hamuishi mapambano.
Oyo. Haya.
Yani Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Watanzania wenzangu, Watanzania mpaka nje ya Tanzania. Ninayeongea hapa mimi ni Shamira, lakini nimebeba jina kubwa sana la Bistar ambalo limezaa majina mengi sana ndani ya tasnia. Nikizungumzia Bistar, inaonekana kabisa wengine walikuwa hawajazaliwa, wengine ni wadogo, lakini mpaka sasa hivi napambana kuwaburudisha, kuwafurahisha, kuwaelimisha binadamu wenzangu kwa njia ya sanaa ya maigizo. Mbele yenu nipo, nina jambo. Jambo langu lipo Jumatatu ya Pasaka. Jumatatu ya Pasaka nimeifanya kuwa iwe kubwa sana kwa upande wangu. Nishiriki pamoja na shabiki zangu, wapenzi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu. Nimejenga marafiki wengi sana kupitia sanaa kwa njia hii ya kuburudisha. Kwa hiyo sitoweza mmoja mmoja kumwambia asante shabiki, asante rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumatatu ya Pasaka nimeona bora nifurahi na mashabiki wangu. Mashabiki wangu wanaanzia wadogo kabisa. Wakiniona waniti bibi, waniti mama, utasikia tu MWADAWA au mama Semeni, yani wanaita hivi the way jina langu nilivyoliweka wazi. Kwa hiyo wale ni mashabiki zangu mimi. Kwa hiyo familia yangu, naomba mniletee watoto hapa Utamu hiyo siku, Utamu Beach. Tutaanzia mchana kuanzia saa 5 mpaka usiku majogoo, tutaburudika hapa. Watoto kiingilio ni shilingi 5,000, wakubwa kiingilio ni shilingi 10,000. Lakini pia kuna meza za VIP. Meza za VIP package yao iko kwenye kupata kisinia. Kisinia cha watu sita, meza ya watu sita. Kisinia cha watu sita, wanakula wanashiba kabisa. Lakini pia kutakuwa na soft drinks watapata kwenye hiyo meza ya VIP. Lakini hapa Utamu tuna boti. Boti kwa maana ukiamua mwenyewe kisinia chenu au burudani yenu muende kuifanyia kwenye boti, basi VIP hiyo inawahusu sana. Wataingia ndani ya boti, watapelekwa, tuna marubani makini kabisa, wataenda kwenye eneo letu la bahari kupata content, kupata picha za kumbukumbu. Hiyo ni package ya watu wa 300,000, wanakuwa sita. Lakini kwa urahisi pia, kama mna marafiki wenyewe mmeshibana, ndugu na marafiki, mnaweza kuchukua meza moja kwa shilingi 50,000 50,000, kwa maana mkachanga 50,000 50,000, mkapata wenyewe sita, mkapata hii package ya kupata meza. Karibuni sana. Lakini pia kutakuwa na burudani tofauti tofauti, lakini mzee wa Bwax yupo yule Naganda. Oya ganda ganduka, yani atakuwa hapa yuko kwa ajili ya kutupatia burudani. Vipenzi vyangu, nimetokea mbali sana kwenye sanaa, mbali sana, na kila siku wanasema asanteni mashabiki. Yani mashabiki nyinyi, bila ya nyinyi sio mimi au sio sisi tuliokuwa hapa.
Sawa.
Na nimekuja na wenzangu kwa sababu nipo, yani wenzangu niliofanya nao kazi. Nikimchukulia mama nyama yao, mke mwenzangu, watu walikuwa wanajua tuna ugomvi, hatuna ugomvi, ila tulikuwa tunafanya vile vitu ambavyo watu viende, au uongo shoga yangu?
Burudani. Kweli, burudani, watu wafurahi.
Burudani. Mama nyama yao. Mama nyama yao, na watu wengine wanamuona mke wa Kobisi Shida Masamba, umemuona tu, lakini wote tumetokea Kaole. Tulikuwa naye Kaole, nishacheza naye kama wifi yangu, hii imejirudia. Wifi yangu lakini alikuwa kaolewa na Mwogo Mchungu. Yani ilikuwa nyumba ndogo ya Mwogo Mchungu. Huyu uko Kaole. Kwa hiyo nimejaribu kuchukua watu ambao naofanya nao kazi. Wengine baadhi wako location saizi, wengine wako bize na mambo mengine, lakini siku ya hiyo ya Jumatatu wao watakuwepo, tutapiga nao picha na tutafanya mambo mengi, kubadilishana namba na vitu vingi vya burudani. Lakini huku nina dada yake Shida Masamba, mama watotos. Kwa hiyo naye pia na mdomo ataongea na yeye kwa nafasi yake. Lakini pia pana Mudi Muzungu.
Kwa wale ambao watu wanaoshika simu zao kiganjani, yani TV iko kiganjani, nazungumzia tamthilia kubwa sana. Nikisema kubwa, iliyofanikiwa haswa. Yani hiyo iko kwenye YouTube, inaitwa Dunia. Dunia, mimi Mudi Muzungu ni mwanangu. Kwa hiyo akasema mama, kwenye hii hapana. Mama uko mbele, mimi niko nyuma, lazima tutakuwa wote, lakini na meza za Dunia na watu wengine wengi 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 watakuwepo sana sana sana. Alafu kuna Vene amemtapeli mwanangu Cholo. Nitapambana naye, ila kwa hili kasema japokuwa unanichukia, lakini kwenye hili tutakuwa pamoja, kwa maana sisi wote tumekuwa familia moja. Yaani nikizungumzia Dunia kwenye YouTube tunasema Azam kuna Kombolela, lakini huku kuna Dunia.
Mbolela ya Dunia. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo niseme tu si ya kukosa. Jumatatu ya Pasaka si ya kukosa. Watu wanauliza Utamu iko sehemu gani? Utamu iko Mikocheni, iko Palm Beach Village, nyuma ya Palm Beach. Palm Beach.
Palm Village, Palm Village.
Jamani, Kingoni hichi kinakuwa mtihani.
Palm Village.
Palm Village.
Yes.
Alafu maana kuna Palm Beach na kuna Palm iko Posta eh?
Palm Beach, yes, na Palm Village. Yeah.
Lakini kuna Palm Village iko huku Mikocheni. Alafu ni maeneo ya kwa Warioba. Unasemaje vile Vene?
Wario
Kwa Warioba ehe. Kwa hiyo ni sehemu ya kufikika vizuri.
Yes.
Narudia tena, watoto tuwalete jamani, watoto wenzetu. Wakija wale tunasemaga ni watoto wenzetu. Watoto kwa shilingi 5,000. Kuna michezo mingi sana, mingi sana ipo ya watoto watacheza na vigemgemu nini hivyo, yani natamani hata nikae kwenye viti vyao vya vintoshi, lakini wako vizuri. Kiingilio ni shilingi 5,000, wakubwa ni shilingi 10,000. Package ile kama nilivyozungumzia ni package ya 300,000 ya watu sita. Haya, kwenye upande wa tiketi sasa, tiketi zinapatikana mlangoni, zile za shilingi 10,000 na shilingi 5,000 zinapatikana mlangoni hapa Utamu. Lakini kwa wale ambao wanataka meza, tuna namba. Namba yangu utatuma kwenye namba yangu ambayo itatokea jina Shamira Ndwangila. Ni Voda 0748 46 84
No.
na tano,
25. Yaani ukisha uingiza tu muamala wako, unanitumia message, basi tunakutumia ticket.
popote ulipo.
Popote ulipo, tumia tu namba hiyo hapo. Nairudia tena ni 048 0748 46 84 25. Jina itatokea Shamira Ndwangila ambayo ndo mimi hapa. Kwa hiyo moja kwa moja tiketi yako tutakuwa wewe sasa tunakuhesabu kabisa huko kwenye meza. Lakini tuwai mapema, meza ni zinaweza zikaisha, meza ni chache, maana saa hizi tayari wengine wameshaanza kutia oda, wameshaanza kulipia.
Nimeshaanza kulipia.
Lakini kwa wewe ambaye unataka kuja moja kwa moja kwa kiingilio chako ambacho ni shilingi 10,000 na shilingi 5,000 kwa watoto, moja kwa moja njoo Utamu mlangoni, unapata tiketi yako, unakuja kukaa kwenye siti yako vizuri kabisa kwa ajili ya burudani.
Mlangoni.
Mshawahi kuona hiyo? Yaani singeli iko bomba, na hapa ndo tuseme ndo kwa mara ya kwanza nitaimba nimeshika mic eh. Baba niwape tu kionjo. Watoto wangu nyie, mimi mama yenu sina nguvu tena ya kuwa simba. Tatizo nini kila siku marumbano? Watoto nyinyi hamuishi mapambano.
Oyo. Haya.
Ah, yani lakini hiyo inaanza kabisa na ile, yani ni kama slogan, ni kama kimsemo changu utasikia kimziki kinapigwa tata ya kwanza kabisa utasikia we koma we.
Wewe. Wapi MWADAWA Manyamigulu?
Umeona eh?
Ndio.
Siku hiyo patakuwa hapatoshi, asiyekuwa na mwana inabidi abebe jiwe.
Hapatoshi kwa kweli, hapatoshi. Bebe jiwe. Lakini pia nitakuwa na zawadi kwa watoto, kutakuwa na michezo. Mtoto akishinda nini, kutakuwa na zawadi mbalimbali, surprise. Siwezi kusema ni zawadi gani, lakini pia watoto nitaweka zawadi zao.
Sawa sawa.
Okay, pengine tunataka tufahamu swala la usalama litakuwa vipi, sababu watu watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali mbali na watakuwa na familia, watoto na nini. Swala la usalama liko vipi hapa?
Niwahakikishie usalama uko vizuri vizuri mno. Tuna mabaunsa kama wote. Kwa kweli mabaunsa kama wote.
Mtu anakuja yuko vizuri na anarudi yuko vizuri, labda akitoka hapa huko atakaporudi mbele kwa mbele, lakini kwa hapa Utamu usalama uko vizuri sana, yaani wala wasiwe na hofu yoyote.
Mbele kwa mbele.